Parangana tu kwa maombi na piga ni kupige za kila namna. Kiri pamoja nami tena.
Kwa msaada wa Mungu nitatenda makuu.
2022.
Kwa msaada wa Mungu nitatenda makuu.
Inyeshe mvua liwake jua.
Kwa msaada wa Mungu nitatenda makuu.
Kwa dua yoyote.
Kwa msaada wa Mungu nitatenda makuu.
Haleluya! Mimi mtu wa Mungu nasema hapa hakuna upande ulio salama. Mimi nasema ama nataka kila mtu ufahamu kwamba mwisho wa ubaya ni aibu. Mwisho wote wa ubaya wa aina yoyote wenye malengo yoyote, mwisho wa ubaya ni aibu. Ubaya wa kufurahia mwingine anapokutwa na baya ni aibu. Ubaya wa kusherehekea ama kutamani mwingine limkute baya ni aibu. Mwisho wa ubaya ni aibu. Ubaya wa kufanya kwa unafiki, ukijua baadaye utaanza kufanya vizuri, lakini ngoja tu hapa ufanyepo ubaya, mwisho wa ubaya ni aibu. Nataka ufahamu kwamba shida iliyopo hapa, naongea na roho zenu, naongea na maisha yenu, huenda ya sasa ama baadaye mtakuja kujua alikuwepo mtu alisimama upande wa haki tu na kutuepusha ama kuepusha jamii kwenye madhara. Shida iliyoko hapa ni kwamba tuna ombwe la watu wanaosema au kufanya jambo la haki kwa sababu ama ili kupata kitu fulani. Kuna kitu fulani wanakuwa wamekilenga wakati fulani baadaye. Hafanyi haki wema kwa ajili ya kwa kuwa ni ubinadamu. Anafanya haki wema, piga kelele, anashabikia jambo. Si kwamba yeye ni mwema, si kwamba yeye ni mwema, si kwamba yeye mambo yamenyoka tu, anafanya vizuri, anaishi vizuri. Hapana, ila kwa sababu ndio njia ya yeye kupata kitu fulani, kula kitu fulani, kufikia hatua fulani aliyoilenga. Mimi nasema hapa hakuna upande ulio salama, hakuna upande ulioshinda. Tunahitaji mjadala zaidi. Nahitaji watu wa Mungu wapewe nafasi kuikunja mioyo. Hatuko salama, hatutakuwa salama. Hakuna upande utakaoshinda, ulioshinda haupo. Nisome Biblia. Biblia katika Isaya sura ya 57 mstari wa 20 inasema, bali wabaya wanafanana na bahari iliyochafuka, maana haiwezi kutulia, na maji yake hutoa tope na takataka. Hapana amani kwa wabaya, asema Mungu wangu. Hapana umoja, hapana mshikamano kwa wabaya. Na kwa kadri ulivyo na moyo mbaya, ulivyofanikisha jambo fulani baya, unavyosogea kumuunga mkono mtu fulani, ndivyo huyu mtu atakuwa na mashaka zaidi na wewe kwamba hata yeye waweza kumgeuka wakati wowote. Hapana amani kwa wabaya, hapana umoja kwa wabaya. Watanzania na watu wa Mungu, hii nchi tulipewa na Mungu ni zawadi, tuishi, tuikae, tuimiliki, tuitunze, itutunze. Nchi ni watu, nchi ni watu. Mali, vyeo, nafasi tunazozihitaji zisiwe sababu ya kusherehekea ubaya unapomkuta mtu fulani, kufurahia Na kuiona kama ndio nafasi ya wewe kupata ama kwenda mahali. Mimi nasema kwa nini tusitafute mfumo ambao utatuweka sawa? Huu mfumo wa upigaji kupata cheo, mali ndio ujanja. Kwa mfano mimi kitu ambacho nakataa siku zote ni kwamba kuwa mwanasiasa sio kigezo cha wewe kuwa kiongozi. Kuwa mwanasiasa sio kigezo cha wewe kuwa kiongozi. Unakosea sana, na usihararishe. Usihararishe, hiyo itatugharimu. Hiyo itakuja kukugharimu. Utakuja kujutia uhai wako wote ulioishi. Majina yenu kuwekwa kwenye barabara, kuwekwa kwenye madaraja, hiyo haifanyi wewe kuwa mtu wa maana. Unaweza ukaweka jina kwenye daraja na kwenye barabara ukawa unakumbukwa vile ulivyokuwa kiumbe wa hovyo zaidi, na watoto wako na wajukuu zako zikawa zinatajwa taarifa zako mbaya mpaka wakalionea aibu kaburi lako. Sikia, kigezo cha kuwa kiongozi, Mithali 12 mstari wa 26. Mwenye haki ni kiongozi cha mwenzake, bali njia ya wasio haki huwakosesha. Ni mtu tu utakayeishi kwa haki, sio kwa sababu unataka kuwa kiongozi. Unaishi kwa haki, unapigania mtu asiumie, wasipate wapigadiri, wasionekane ni wajanja. Pigania usawa, pigania usawa, usitetee masilahi fulani ya watu wenye makusudi mabaya juu ya mwanadamu mwingine, ukajihisi ukajiona kwamba ni mjanja. Hapana amani kwa waovu. Mwisho wa ubaya ni aibu. Mwisho wa ubaya ni aibu. Mimi ni mtu wa Mungu. Mimi ni sauti ya Mungu. Mimi ni jicho la Mungu. Mimi nawaambia hapa hakuna upande ulio salama. Hakuna upande ulioshinda. Haupo. Sisi ni taifa. Taifa ni watu. Taifa ni sisi. Hapana. Hapana, tujadiliane. Ngoja nisome point kadhaa nimalize. Some point kadhaa. Usitendee watu vibaya ili kufurahisha chama chako, rafiki zako, kabila lako, ukoo wako. Usisapoti, usipigie kelele, usishabikie. Usishabikie ubaya ili kumfurahisha rafiki yako, kufurahisha chama chako, kabila lako, ukoo wako. Mimi nimewahi kuishi kwenye jamii ya Wanyakyusa. Wanyakyusa analosema mwenye hela ndilo wote wanafuata. Yaani mwenye hela akisema Wanyakyusa, kama sio wote Wanyakyusa, wale nilioishi nao karibu, kabila, yani ukoo wangu. Akisema mtu ukoo wangu na watu nilioishi nao jirani pale, kama sio nyie wote na wengine huko. Lakini nadhani jamii kubwa za Afrika njaa ndo zinazotuongoza kusapoti kitu. Yaani akisema mtu wanayemwogopa kwa sababu ya fedha, kwa sababu ya ushawishi alio nao, wengine wote hao hutaamini macho yao wakisema kweli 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 ndio hivyo hivyo kweli ndio. Unasema na huyu na huyu, afu baadaye wanaanza kufuata kwa nyuma. Wewe yule mbibi yule mbaya sana, unafikiri tuliunga mkono? Mimi sikuunga mkono. Unafikiri mi nilinyamaza mimi? Yani wanaunga mkono kishabiki, kwa sababu mtu huyu anaweza kuwasaidia kitu, ana ushawishi mahali na vitu kadha wa kadha, lakini mwisho wa siku baadaye wanaanza kuja kwa nyuma. Mwisho wa ubaya ni aibu. Usitende ubaya wa aina yoyote ukitaka kumfurahisha rafiki yako, ukoo wako. Mimi ndo maana niliamua kujiishia tu mimi kama mimi. Sishikamani na mchungaji yoyote. Hakuna rafiki mimi mchungaji, hakuna rafiki askofu, hakuna rafiki mwanasiasa. Sina rafiki wa kweli, yani sina rafiki Zaidi ya watoto wangu ninaowalea, kwa sababu nimebadilisha nia zao. Mimi naunga mkono nia, naunga mkono jema. Nikishakuta nia yako, hata kama kuna mema unafanya, kuna baya fulani umelilenga baadaye baya, mimi siwezi kuambatana na wewe. Ndio maana naona ninaweza kukuunga mkono kwa jema lile tu, lile jema tu, ila chako ni chako, changu ni changu. Tukutane kwenye jema lingine. Kwa hiyo mimi naamini hata siku ya kufa kwangu watakaosherekea ni wengi, hata kama watampa pole mke wangu au kanisa langu au watoto wangu, kwa sababu sina mtu niliyeshikamana naye moja kwa mimi. Siamini kwenye unafiki. Mi ukikosea, hata kama jana nilikupongeza, leo na kukosoa, leo utaniona ni mkali. Mi ndo niko hivyo, niko hivyo. Mi siwezi kushikamana na mtu wakati wote. Mi sina rafiki wa kudumu. Mimi sina rafiki hata kwenye makosa, sina rafiki hata jambo ukikosea. Haya, pointi yangu nasema usiwatendee watu vibaya ili kufurahisha chama chako, rafiki zako, kabila lako, ukoo wako na kadhalika, kwani ubaya huo waweza kuharibu, kugusa masilahi ya unaowafurahisha au wakaribu wao wakati wowote. Ya unaweza ukawa unapiga kelele, unafurahisha huyu, unafurahisha huyu, lakini unajua tu pana jambo, ili jambo inaonekana sio baya. Kwa nini msijifunze kunyamaza? Jifunzeni kunyamaza. Mimi naambia hakuna eneo lililo salama. Hakuna eneo lililo salama. Bila shaka hata mkiungana mkono mnajua tu kabisa huyu mbona ni kama ndo pale. Mimi niseme tu, ukigundua huyu mtu kafanya jambo la haki, hata kama kalifanya mahali ambapo sipo, tafuta njia uweke sawa. Lakini unajua kuna jambo la haki linalofanywa mahali ambapo sipo, ni haki kabisa, ni kweli kabisa, lakini tu linakosewa mahali pa kuingiziwa. Usijitokeze mtu ukaamua kulifuta na uhaki na jambo lenyewe kuwa la haki, ukaamua kukaa tu upande mmoja ambao utanufaika na makosa ya mali lilipoingilia. Mimi nawaambia, mimi ni mtu wa Mungu. Mimi nawaambia na natamani sana tuishi salama sana katika nchi atupayo Bwana Mungu wetu. Ukiishi maisha ambayo leo ni kweli kweli, apigwe, apigwe, auawe, asurubiwe, hiyo asurubiwe, atasulubiwa na mtu ambaye utajua shangazi yako, mjomba wako, mama yako mdogo, mama yako, dada yako, ilikuwa ndo kuishi kwake. Tusifurahie ubaya unapomkuta mtu. Jambo kubwa, mwisho wa ubaya ni aibu. Usiunge mkono ubaya unapomkuta mtu. Tujadiliane, hasa kama najua unamkuta ubaya, pengine aliyofanya ni kweli, ila kakosea tu mahali pa kulifanya na jinsi ya kufanya. Nachosema kuna upande ulioshinda, utakaoshinda. Hakuna upande ulioshinda na utakaoshinda. Hapana amani kwa waovu, hapana umoja kwa waovu. Kama bahari inavyokuwa imechafuka, nimekusomea Isaya. Isaya ngapi? Isaya 57 mstari wa mwisho pale, miwili ya mwisho pale. Kama bahari inavyochafuka ndivyo waovu mmoja wao ulivyo. Itaishia kusomba takataka za kila namna na kuleta madhara kwenye kila mahara. Mimi nawaonya, nawaonya, nawaonya na wala tusiende mbali. Tulipo panahitaji busara ya kimungu kuvuka. Ndio maana katika wimbo wangu nimesema, bao nimeplay kidogo hapa mwanzoni na utausikiliza mahali kwingine full. Nimesema huu si mwaka rahisi kuvuka. Si mwaka rahisi sana kuvuka. Mipango miovu mingi imeshindikana miaka kadhaa iliyopita ya shetani juu ya kuwadhuru wanadamu. Mwaka huu naye kajipanga kuleta madhara makubwa. Mwaka huu tunahitaji busara zaidi kwenye uhusiano kama nchi, kama jamii. Tunahitaji busara zaidi.
Tusisherehekee mtu mwingine kufungwa, kuuawa, kuteswa kwa namna yoyote. Jambo la pili, usitende haki kwa sababu ya malengo maovu. Usitende haki kwa sababu ya malengo maovu ulionayo. Hiyo haki itageuka shubiri wakati wowote. Kutenda haki iwe ndio ubinadamu wako. Usitende haki kwa sababu ya malengo maovu ulionayo. Yaani unaamua tu ufanye jambo hapa, ukinielewa vizuri, hakuna upande ambao naona we nielewe tu, nielewe. We Mbarikiwa, we nani wewe ndugu. Mi upande wote naweka sawa, kwa sababu ndio maana unaona mi ni msemaji wa mambo mengi. Siogopagi kuunga mkono upande mmoja. Sio mtu wa kusimama katikati ili niwe salama. Ni upande ulio salama na nyoka nao, ulio sawa na nyoka nao. Nasimama upande huo hata kama nitakuwa peke yangu. Lakini ukiangalia hapa, ninaunga mkono haki fulani, jambo fulani lililotendeka aidha mahali pasipo penyewe, na kataa kwa nguvu zangu zote ushabiki ambao unajua tu kabisa ila kuna jambo haliko sawa, hata kama nashabikia hili, lakini hili umoja huu, ushirika huu, uhusiano huu, mbona yule pale anaweza nikapata dhara pale, nikapata dhara pale. Ni afadhali ukae kimya. Jifunzeni kukaa kimya mahali pengine. Kuna moto utakaowasha ukiwa ndani ya nyumba hiyo hiyo, si kana kwamba wewe utakuwa salama. Ndio maana mimi niliongea habari za kina Polepole. Polepole ni yule yule. Sasa ni mnafiki amuka. Kuna kubadilisha neno, mtu abadilishi nia. Kuna mtu kutaka kitu fulani kitendeke, sio aitaka katiba mpya kwa sababu ya kutafuta mtu anayeweza kuleta utu. Akipatikana, hiyo ndo katiba mpya. Sasa huko sitaki nipotee. Sitaki nipotee huko kwa sababu mtaanza wewe upande. Mimi sina upande hasa kwenye ili eneo hili. Sina upande. Sina. Mimi nachosema tukae, asiwepo wa kusherehekea ameshinda. Hakuna aliyeshinda. Kushinda ni kuhakikisha mwenye haki haumii. Kushinda ni kutafuta mwenye haki asiumie. Jambo la tatu, heri mwenye haki aliyekufa akiwa na miaka 19 kwa sababu ya haki yake. Ni shujaa mwenye haki aliyekufa akiwa na miaka 19 kwa sababu ya haki yake, kuliko mzee aliyezeeka akiwa mnafiki. Maisha ya unafiki hujaa hofu, na ndio maana kwa sehemu kubwa, pamoja na mali, utajiri, vyeo mlivyo navyo, mnaumwa kisukari, mnaumwa vidonda vya tumbo, mna shinikizo la damu. Tatizo ni nini? Tatizo ni kwamba unaunga mkono vitu ili mambo yaende. Maisha ya haki kabisa ni maisha hayana pressure yoyote. Likukute lolote wakati wowote, wewe ulilolisema utalirudia. Kwa mfano mimi ni mtu ambaye siogopi lolote, siogopi chochote, siogopi popote. Yaani popote nitakapopelekwa wakati wowote, ninayoyasema ndiyo nitakayoyasema. Na ndio maana mimi hata ije inikute kesho, sihitaji shahidi. Sihitaji shahidi wala sihitaji wakili. Vinginevyo katika maeneo ambayo siwezi kufika kwenda kupeleka ujumbe ule niliyotakiwa kunena. Yaani mimi ni hivi, ni hivi. Kila utakalo niambia Mbarikiwa ulisema hili, na kuambia ndio. Yaani kikubwa tu wewe ni rekodi niletee. Nyosha ni nukuu, nyosha nilivyosema, nitakwambia ndio nilivyosema. Katika kesi ambayo kama itakuwa fupi na rahisi sana, mimi nje nishtakiwe kwa jambo lolote ninalofanya, mimi nitakwambia tu ni, yani Alimadamu umenyoosha, ulininukuu, ulinipiga picha, ulinikuta nafanya, nitakwambia ni hivyo hivyo. Sihitaji kuirekebisha kwa sababu pote ni maisha, iwe jela ni maisha, kifoni ni maisha. Nitakwambia ni hivyo hivyo, ni hivyo hivyo. Ndio maana kwangu kama nitakufa na miaka 70 najiona mwenye heri. Nitakufa na miaka 120 50 najiona mwenye heri. Nakufa leo najiona mwenye heri, kwa sababu karibu kila nilichokifanya naona ubinadamu ulitakiwa uwe hivi. Binadamu wote waitakiwa waishi hivi, wafanye hivi. Jambo la nne, pia nataka ufahamu hatari ya kusema au kufanya jambo la haki. Hatari ya kusema au kufanya jambo la haki ni kwamba saa unaposema au kufanya, wengi watakuona au kukusema kuwa ni shujaa, mtetezi wao, shujaa, watakusema ni shujaa, ila likikukuta gumu, ila likikukuta gumu, usione ajabu kama hautaona mtu nyuma yako wa hata kutokea, jamani, mbona huyu linamkuta gumu. Usione, utaona tu atakayejitahidi sana atakuwa Petro, yuko ng'ambo na kuangalia kwa mbali, na wakimwambia wewe si ulikuwa unamuunga mkono, so, ah. Hatari na kinachofanya watu wengi msiishi kwa haki, msifanye kwa haki, ni kwamba ukisema kwa haki. Ndio maana mimi nilikuwa nampongeza Polepole katika kusema aliyokuwa akisema wakati wa Magufuli na hata kabla ya Magufuli. Nilikuwa napongeza siku aliyoitwa kwamba kuna tatizo. Nijua hapa hakuna atakayejitokeza kumtia moyo na kuongea kwamba uliokuwa unafanya alikuwa sawa. Nilisema mimi Magufuli hayupo. Nilimuona akiwa mwema, akiwa hai. Na ni mtu wa kwanza niliyeimba wimbo wa kumpongeza, nikasema Magufuli, ngoja tuimbage hizi nyimbo za kupongeza ukiwa hai. Hayupo mpaka kesho. Mimi nitasema alikuwa mwema. Aliyokuwa anafanya yalikuwa sawa. Mpaka kesho. Mpaka kesho. Na hata madeni yanayosemwa alikopa zikafika sijui trilioni 70, sijui trilioni 66, sijui. Mimi nashika aliyokuwa anasema tunafanya kwa pesa za ndani. Mimi nashika hilo. Nakumbuka kuna wakati ndio alianza mradi wa bwawa, walimnyima mkopo sababu ya maneno yale ya bwawa na malengo fulani. Baadaye ni kama mbele walisema sasa tuko tayari, aichukua kuchukua mimi sijui. Jui. Jambo la pili, siku anakufa aliacha deni trilioni 56, sawa. Hii nyingine iliyofika 70 mimi sijui imefika fikaje haraka hivi, mimi sijui. Sijui. Alafu pia ningesaidiwa pia tangia anavyoanza kuumwa, huenda pale ndo aliacha utendaji. Zile siku chache zile rekodi ingeanzia anapoanzia kuumwa, mkopo ndo ungeanzia kuangaliwa pale. Haya, alipoanzia kuumwa kuchukua mkopo wote sawa, lakini hii mikopo na tarehe mimi ninachojua huwa vinabadilishwa. Marehemu hawezi kujitetea. Mbona tulikuwa tuseme amekopa, anakopa wakati yupo hai? Alikuwa anasema tunatumia za ndani. Sisi ni matajiri, tuna hazina ya kutosha ya fedha, tutajenga kwa gharama zetu. Mbona ulikuwa msemi? Mi namtetea marehemu, mi namtetea marehemu. Sababu hivi vya swala la alikopa sana, si ni tarehe hizi, si ni system zimeundwa na wanadamu. Mi namtetea. Jitokezeni ambao mlikuwa pamoja naye na mtuambie mlizipeleka wapi. Mtuambie mlizipeleka wapi, mlizifanyia nini? Mbona yeye alikuwa anasema hakopi? Mlikopa mlipeleka wapi? Inawezekana saini yake mligushi. Mimi ninachojua siku ya shida yangu hakuna Kwa sababu Yesu nani alisimama pamoja naye mpaka wanafunzi wake kina Petro alikimbia? Walisema hatumjui. Mimi mwema kuliko Yesu. Ila mimi siwezi kukaa upande katikati. Mimi jema ni jema, baya ni baya, lenye ukakasi lina ukakasi. Kama hili, kama wakati unasema mwisho wa ubaya ni aibu. Heri mtakao nyamaza ni heri, ni heri mtakao nyamaza ni heri. Hapa. Haya. Twende. Mimi nimechagua kwa upande mmoja tu. Litakao nikuta ni nikute wakati wowote, ila ni heri. Hapa na miaka 39. Sio miezi miwili. Mwezi mmoja na nikiishia hapa sawa tu. Ila mimi nikibaki duniani mjue ubaya nitauita ubaya, kosa nitaliita kosa, haki nitaita haki. Penye ukakasi nitasema pana ukakasi. Mara nyingi likikuta baya ndipo unakuta watu wanaanza kukosoa. Na kwa kweli kwenye hili alizidi. Hata lile kulikuwa na mambo kadhaa hayakuwa sawa. Sawa. Shujaa kafe. Unajua mtu shujaa ni mtu aliwalo na liwe. Yaani mtu ambaye akipatia anaheshimika sana. Lisipozaa matunda yaliyokusudiwa anaaibika na kudharaulika sana. Ndio maana wengi mnaogopa kuthubutu, kwa sababu uthubutu ndo madhara yake hayo, ndo faida yake hiyo na hasara zake hizo. Ukithubutu kufanya jambo fulani la haki lenye tija ambalo wengi wanaogopa, wengi wanaogopa, unakuta likishindikana utadhalilika sana, utapata madhara sana. Likifanikiwa utaitwa shujaa. Mimi niko upande wa shujaa, niko upande wa wenye uthubutu. Nimeandika kitabu Maombi Machache Yenye Matokeo Makubwa Kuliko Anayeomba Sana au Kufunga Sana. Nimeandika kitabu hicho, nimeandika humo ndani kwamba maombi unavyoomba tu, lakini hui shujaa, hui mwenye uthubutu, hui una bidii, utaishia kuwa taira. Maombi yatakiwa yaambatane na bidii, uthubutu, ushujaa na vitu kadha wa kadha. Nimetaja kama vitu 14. Kwa hiyo unaweza kuwa na maombi machache yamechangamana na uthubutu na bidii, ushujaa, upambanaji. Kuna namna nimevichambua vitu vya aina hiyo. Furukutaji, yani piga ni kupige za hapa na pale, kushindwa kwa mambo mengi. Ya unaomba maombi lakini kuna mambo mengi mema unajaribu kuyafanya yanashindikana, unafanya yanashindikana, unafanya yanashindikana. Unaweza ukawa na maombi ambayo si mifungo mirefu, si maombi ya muda mrefu, lakini ukawa na matokeo chanya sana ya upako, baraka, utukufu na heshima ya Mungu vikakufunika kuliko anayefunga siku nyingi anabaki amepauka, anasema yuko rohoni. Ile itamsaidia tu kusukuma mapepo na kupiga hela za waliokuja kichwa kichwa mjini. Mifungo hiyo, mifungo ina mifungo mirefu na kunena kwa lugha kilo riabo sheko maseria baba oriama, hiyo inakusaidia tu kusukuma watu, kuwatengeneza kama wana mapepo. Wakati mapepo ni watu kuacha njia mbaya, tabia mbaya na kufanya kazi. Kwa nini matajiri, wabunge, mawaziri, wazungu hawaanguki mapepo? Mapepo ni kumsaidia mtu ajue jinsi ya kufanya kazi na kula vyakula bila kumtegemea mtu na kumuombaomba mtu, kumkopakopa mtu. Tayari hapo hana mapepo. Hana mapepo. Hawa mnao wapiga hela kila mara wanabaki wana madeni, wana shida huku mwisho wa siku, na mapepo ndio lazima ingie. Mapepo ni shida. Fahamu, mapepo ni shida, kukosa mahitaji ndio mapepo. Na kaangalia wengi wanaoanguka, mbona kuna wanaotoa mapepo wanaingia bungeni mle anguki mtu mapepo? Mbona wanaenda kwa wazungu waanguki mapepo? Mbona wanaenda kwenye ofisi za marais hawaanguki mapepo? Mapepo ni shida, ni njaa, matatizo, kukosa chakula na kuwa na madeni na moyo kwenda mbio mbio kwa sababu ya uhitaji wa vitu kadha wa kadha, no mapepo. Kwa hiyo nikusii jambo la mwisho kwambia, lakini mwisho wa yote ni heri kufanya haki kwa unafiki kuliko kujaribu kufanya ubaya. Mwisho wa yote ni heri aliyewahi kuthubutu kufanya haki, sababu unapojaribu kuokoa, unajaribu kuokoa mtu, Hata kwa unafiki unaweza ukamponya na kumsaidia kuliko unajaribu kufanya ubaya, kumsukumia mtu chooni, kumsukumia mtu motoni kwa kutania. Baadaye utamwomba msamaha. Ah, nilikuwa natania tu, nilikuwa natania tu. Hii ni sauti ya mtu aliaye toka nyikani, anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa kuwa Bwana yu karibu kuja. Naye heri mtu yule afae katika Bwana katika nyakati hizi, tangu sasa apate kupumzika baada ya tabu zake. Kumbuka nimesema mwisho ubaya ni aibu. Maranatha.